Pasa Kristo Yesu ateswe, afe na kufufuka kwa wafu siku ya tatu kama ilivyoandikwa, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari njema ya wokovu, toba na maondoleo ya dhambi kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashuhuda wa mambo hayo. Huo ni utimilifu wa Torati na unabii unaofumbatwa katika toba na uongofu wa ndani. Amri za Mungu ni dira na mwongozo wa maisha ya waamini. Kwa utangulizi huu, ninapenda kuchukua fursa hii kukaribisha ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani katika tafakari ya neno la Mungu Jumapili ya tatu ya kipindi cha mwaka B wa Kanisa.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Petro aliwaambia watu wote, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji, mkamuua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu alimfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Basi sasa, ndugu zangu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, mmeyatimiza hivyo. Tubuni basi, mrejee, ili dhambi zenu zifutwe. Neno la Bwana.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Wafuasi waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, "Amani iwe kwenu." Wakashituka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, "Mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni shikeni mwone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo." Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, "Mna chakula chochote?" Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, "Hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo hayo. Neno la Bwana.